Anazo akili timamu, lakini dhambi ndio Mungu anachochukia. Kwa mfano wewe mchawi, Mungu anakupenda, anachochukia ni uchawi. Kwa mfano wewe mlevi, Mungu anakupenda, anachochukia ni ulevi. Kahaba kadhalika, mwizi kadhalika, na maovu mengine yote. Ndiyo maana ametutuma sasa muwe na habari wanadamu kwamba Mungu anachukia dhambi, anaichukia upeo dunia. Ungeiangalia ulimwengu wa roho kwenye kamera au kwenye satellite, ungemuihurumia. Ina mzegazega wa dhambi, yani dunia iko hoi, imelemewa na uchawi wako, imelemewa na uzinzi wako, imelemewa na dhambi za wanadamu. Wanadamu mnaenda kuiponza dunia. Sasa habari ndiyo hii, tunawajulisha uwe dunia unaipenda, maana mwanadamu anashangaza, anashangaza akiwa na maisha magumu mwanadamu kelele, maisha ya kinyoka huyo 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 tena anageuka. Ni ajabu. Ni sawasawa na mshirika mmoja, mimi nilimshangaa. Kuna wakati alikuwa mwombaji, maisha hajalipa, debe la mahindi akilipata anasema yeye Mungu nakushukuru. Naona analala kwenye msengere, maombi kweli, maombi, maombi.
Ndio.
Sasa akafanikiwa, akanunua godoro ile liko nene hivi, ni kulala hata kuomba, anasema Bwana amenibariki. Hizo sio baraka, utakufa.
Ndio.
Nini nazungumza? Wako wanadamu, shetani anawapigisha kwata, anamfanikisha mahela hayo, mengine ya kuzimu, mengine ya ndagu na nini na nini, mpaka anaona dunia sando yake. Hata kama na gari anakuona wewe mwenye pikipiki ni kama lofa fulani. Biblia inasema aonaye fahari asione fahari kwa kuwa na fedha, kwa kuwa na elimu, kwa kuwa na dini fulani. Uone fahari kwa kuwa umeokoka. Kama u mwenye dhambi unatia huruma, jehanamu inakungoja. Ndio maana Bwana ametutuma tuwajulishe dhambi, yaani dhambi na Mungu, dhambi yenyewe saizi kwa shetani. Shetani ndio mwenyewe sasa. Wanawaeleza Mungu sio mchawi, wala mwanadamu sio mchawi. Ndio maana mimi huwa napelekaga injili mpaka kwa wachawi, na ninawapenda wachawi, ili muache dhambi zenu, mugeuke na kuacha njia zenu mbaya.
Ndio.
Mchawi ni shetani. Kwa hiyo unajua hakuna anayependa dhambi, hayupo. Hata ukimwona mtu, mimi wanawaambia nimezaliwa Uruila hapa, ndo nyumbani mimi. Ndio maana nahubiri kwetu, wanasikia mpaka kama shoti ya umeme.